Ad-darsu as-sadisu ashara, ambapo hapo itakiwa idha kanat al-mar'a. Ad-darsu as-sadisu ashara, ambapo hapo itakiwa الثامن عشر. Ad-darsu الثامن عشر, darsa ya 18. Idha kanat almar'atu ma'a maharimiha, mwanamke atakapokuwa yuko pamoja na maharimu zake, fayajuzu an takshifa ma yadhharu, inajuzu kufunua na kuweka wazi ma yadhharu fil ada, vile ambavyo vinadhihiri katika kimazoea, karraqabati, kama vile shingo, wa sha'ri, na nywele, wal qadamaini, na nyayo zake mbili. Idha kanat almar'atu ma'a maharimiha, mwanamke atakapokuwa yuko pamoja na maharimu zake, maharimu yake, fayajuzu an takshifa, basi inajuzu kufunua na kuweka na kudhihirisha wazi ma yadhharu fil ada, yale maeneo yanayodhihiri kimazoea, karaqabati, kama vile shingo, washari, na nywele, walqadamain, na nyayo zake mbili. Maharimu almar'a tumeshasoma tayari, basi kadhalika, si mnakumbuka tulisoma katika darasa yetu ya nini ya Ijumaa. Kwa hiyo maeneo ambayo ataruhusiwa kuyadhihirisha mbele ya wale ambao haiwezekani wao wakamuoa ni arraqaba, shingo yake, ashar, nywele zake, alqadamain, kadhalika nyayo zake mbili, nyayo zake mbili. Tayib, nadhani mpaka hapo, nadhani hapana maelezo marefu tena. Kwa hiyo itakayofuata kwa mukhtasar tu, maharim almar'a wametajwa katika suratu Nisa aya nambari 23. Mahrim wa mwanamke wametajwa katika suratu An-Nisa aya nambari 23, ambayo ni al-ummu, mama yake mzazi, almaharim min an-nisa. Sasa nyinyi kwa sababu ni tayib, nyinyi kwa sababu ni wanawake, hebu nianze kutaja maharim katika wanaume. Almaharimu min arrijal, mahrim kutokana na wanaume. Kwanza alabu, baba, na kila aliye katika manzila ya baba, baba, babu, baba, na kila aliye katika manzila ya baba, ambapo anaingia katika baba nani? Babu yako aliyemzaa baba, babu aliyemzaa babu yako, babu, babu, na kuendelea huko, mababu wote wanaingia hapo. Lakini vile vile al-akh, kaka yako, sawa sawa ni baba mmoja au wa mama mmoja, sawa sawa ni baba mmoja au mama mmoja au wa mama mmoja baba mmoja. Lakini vile vile al-ammu, baba mdogo, yani baba mdogo ni kaka wa baba yako, ndugu wa baba yako, yule ambaye baba yako na yeye ni mtoto wa ndugu yake, wewe unamhitaji baba mdogo eh? Kadhalika. Tayib, kwa hiyo pia ni maharimu yako wewe mwanamke. Lakini vile vile al-khal, mjomba, akhul um, yani kaka wa mama yako, ndugu wa mama yako, anaitwa mjomba, ni maharimu yako. Ibnul akh, ibnul akh, mtoto wa kiume wa kaka yako au wa ndugu yako. Wa ibnul ukhti, na mtoto wa kiume wa dada yako. Kwa hiyo mtoto wa kiume ima wa dada yako au kaka yako, huyo ni mahrim yako. Zawjul ummi, mume wa mama, mume wa mama yako, hao ni maharimu min arrijal, Maharimu min arrijali, kwa mujibu wa aya iliyo katika Suratu Nisa nambari 23. Wahurrima alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum, pameharamishwa kwa nyinyi kuwaoa mama zenu, mabinti zenu na akhawatukum, ndugu zenu, wa ammatukum, baba zenu, mama zenu wadogo, wa khalatukum, shangazi zenu, wa banatul ikhwa, na watoto wa kike wa ndugu zenu, wa banatul akhawat, yani kaka zenu, wa banatul akhawat, na watoto wa kike wa dada zenu, wa ummahatukum allati arda'nakum, na mama zenu ambao wamekunyonyesheni. Kwa ukigeuza kwa mwanamke ndio unawapata hao tumewapata. Hurrimat alaykum ummahatukum, huyu ni mwanaume anaambiwa, akiwa mwanamke baba zenu, sawa. Wa banatukum, huyu mwanaume akiwa mwanamke wa banatukum, na mabinti zenu, wa akhawatukum, na kaka zenu, dada zenu, ambapo ni nani huku tumesema nani? Al-akh. Wa ammatukum, na baba zenu wadogo, huku tumesema al-am, kule mama zenu wadogo, huku al-am. Kwa mwanaume, kwa mwanamke ataambiwa ammuk, baba yako mdogo. Wa khalatukum, na wajomba washangazi zenu, huku mwanamke ataambiwa khaluk, mjomba wako. Wa banatil ikhwa, wa banatul ikhwa, na mabinti wa dada zenu, kaka, ndugu zenu, kaka zenu, mfano wake. Huku tumetaja nini? Ibnul akhi wa ibnul ukhti, mtoto wa kiume wa kaka yako na mtoto wa kiume wa dada yako. Haya, mpaka mwisho wa aya min surati An-Nisa 23. Hebu muhifadhi, fanyeni kazi ya kuhifadhi aya, kila mtu ahifadhi, alafu darasa inayofuata inshallah nitasikiliza. Asalullah al-afiyah wassalam. Ad-darsu as-sadis.